Kata ya Ipepo imekuwa ikitekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, la kufanya usafi wa mazingira kila Jumamosi mwisho wa mwezi katika maeneo ya makazi, maeneo ya biashara na maeneo ya taasisi kama shule, zahanati na ofisi za umma. Siku ya Mazingira Duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 5 mwezi wa 6 kila mwaka. Lakini kabla ya hapo huambatana na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika jamii.
Tumefanya utambuzi kiwilaya, kuna jumla ya vyanzo vya maji 966 vilivyotambuliwa, japokuwa tunaendelea na kuhuisha hizi takwimu. Kwa hivyo vyanzo vilivyopo, mimi niwaombe Wanaipepo tuendelee kuvilinda, tuvitunze ili tuendelee kufaidi uwepo wa maji, kizazi kilichopo na hata vizazi vinavyokuja, wasije wakatulaumu wakasema waliotangulia wamefanya uharibifu na sisi saizi tunakosa maji. Kwa hiyo watulaumu, watulani, watusemee vibaya. Kwa hiyo niwaombe Wanaipepo tuhakikishe vyanzo vya maji vinalindwa na vinatunzwa katika misingi inayokubalika. Tuache kulima kwenye vyanzo vya maji, tuache kuchoma moto ovyo, tuache kupanda miti ya kigeni, tuache kuchimba mchanga, mawe na kokoto, tuache kuchunga mifugo katika vyanzo vya maji na shughuli nyingine ambazo zinaweza kupelekea uharibifu au uchafuzi wa mazingira ya vyanzo vya maji.
Ipepo oye! Ipepo safi! Yeye hayuko tayari kuongoza wananchi maskini. Ikumbukwe tulipata janga, Ipepo karibia yote iliwaka moto karibuni, na yeye mwenyewe alifika hapa. Kile kitendo kilimsikitisha sana. Anasema hayuko tayari kuongoza watu maskini kwa sababu gani? Uchumi wa wanamakete kwa asilimia kubwa unategemea rasilimali ya misitu. Kwa hiyo ndugu zangu, niombe niufikishe huo ujumbe kwa uzito. Msichome moto ovyo. Tufuate utaratibu, lakini pia zile kamati. Nipongeze sana Mheshimiwa Mkurugenzi na Ofisi ya Mazingira kwa sababu mlishirikiana na wadau mbalimbali ikiwepo TFS na watu wapanda miti kibiashara. Halmashauri nzima ya wilaya ya Makete zimeundwa kamati za kudhibiti uchomaji hovyo wa moto. Kwa hiyo hongereni sana. Kwa hiyo niwaombe viongozi, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata wa halmashauri ya wilaya ya Makete kwa kushirikiana na hizi kamati tulisimamia hilo jambo, tuhakikishe watu wetu hawapatwi na umasikini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusichome moto, na niombe watendaji tuwe wakali sana kwa watu ambao hawafuati utaratibu. Tunataka watu wa Makete wawe salama na mali zao pia ziwe salama.